Kuzungumza kauli hiyo, kwa sababu yeye ni waziri tayari na pengine anajua kauli hizi zitakwenda kufanya nini baadaye na nini kitatokea, na tunaona hapa na tunaelekea uchaguzi.
Wakati mwingine hii badilisha badilisha kama mashati inatupotezea fursa. Na mimi nataka niwaambie ukweli, watakaochukia wachukie tu.
Unaweza ukaita hiyo ni strategy kama walivyosema kwamba yeye ni mtaalamu wa haya mambo,
Na nyie mnajua mimi siogopi cheo mtu wala ninasema ukweli.
yeye ni mtaalamu wa bao la mkono.
Unazungumzia utani tuliofanya pale Bukoba.
Wengi wanadhania kwamba hiki chama ndo kinafanya haya mambo.
Yes, najua ni siku nyingi, muda mrefu kidogo, kama wiki nzima hivi tulikuwa katika ubize kidogo, lakini leo tumekuja na tumebadilika kidogo. Nadhani wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu utaona leo tumeamua kutokukaa studio. Leo tumekuja kidogo kubadilisha mazingira, sio kila siku studio.
Naam,
Na kikubwa zaidi ambacho pengine leo tutakizungumza katika uchambuzi siku ya leo, na ni issue hii ambayo imetokea ndani ya wiki hii. Pengine tupate nafasi ya kuliangalia kwa undani kidogo kuhusiana na uteuzi huu ambao amefanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikianza na jambo la kwanza, kabla sijaanza kwanza, pengine wale ambao ni mara ya kwanza ambao mnaangalia chaneli hii, hii ni Come TV Tanzania, na kikubwa zaidi ili uendelee kupata update zetu ni kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hapo itakuwa imekaa vizuri sana. Naam, siku ya leo niko na Simbeye. Nafikiri wengi mnamfahamu vizuri sana kwa kuwa tumekuwa naye katika session tofauti tofauti, na tuangalie kwa undani kwanza kuhusiana na hili ambalo limetokea.
naam, naam,
Umeona mchakato na heka heka ndani ya wiki hii kuhusiana na kwanza tuanze na Mheshimiwa Nape, lakini pia tutakuja kwenye uteuzi, lakini tutaangalia pia na kwa Mheshimiwa January Makamba.
naam, naam,
Nadhani mpaka uteuzi, yani mabadiliko haya yanatokea, nadhani umefuatilia mchakato mzima jinsi ambavyo ulivyokuwa.
naam, hakika.
Naam, kwanza tuanze na nadhani heka heka hizi na kauli hizi za Mheshimiwa Nape zimekuwa zikijitokeza sana katika vipindi tofauti tofauti.
Naam, naam.
Pengine hili una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho kimetokea ndani ya wiki hii kwa Mheshimiwa Nape?
Wengi uteuzi na utenguzi unapotokea kuna dhana tofauti tofauti zinakuwa zimewekwa pale na kila mmoja anasema yake. Kwa Mheshimiwa Nape kwake hiki ni kitu cha kawaida sana sana kugo under pressure ya hivi vitu ambavyo kuteuliwa, kutenguliwa, kuteuliwa, kutenguliwa. Ukiangalia historia ya Mheshimiwa Nape, Nape ameanzia mbali sana sana sana, ashaikuwaga mkuu wa wilaya huko mkoa, kaja kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kaja kuwa mbunge, waziri. Hata awamu ya tano iliyopita Nape alitolewa kwenye uwaziri, alitenguliwa vile vile. Na kauli za Mheshimiwa Nape baada ya kutenguliwa uwaziri wake awamu ya tano, alisema mimi nimetolewa huku nikipigania hii tasnia ya habari. Kwa hiyo alikuwa anaamini katika kila ambacho nakifanya. Na twende mbele turudi nyuma, Mheshimiwa Nape katika utendaji wake katika hii tasnia ya habari kuna vingi amevifanya, vikubwa tu vingi, lakini mabadiliko yaliyotokea kwa hali ya kawaida tunaweza kuita mabadiliko ya kisiasa ndani ya chama yaliyotokea ili kuimarisha chama zaidi. Kwa hiyo bado hatuwezi kuyazungumzia kwa undani zaidi kama Mheshimiwa Nape zile kauli ambazo alilisema ndizo zilizomtoa, ikiwa watu wengi sana wanadhania na imeweka hapo katika 100% wote wanadhania ni hicho kitu kwamba hizi kauli ndo zilizo
Mara nyingi zinakuwa zinamtoa sana katika ile nafasi kama hiyo.
naam. Na watu wanasema kile kitu ambacho kitakacho kutoka mdomoni kinaweza kikakujenga au kinaweza kikakuharibia zaidi. Na Waswahili wengi wanasema kwamba ni heri mtu akuchape fimbo utaumia, au akupige utaumia, lakini maneno yale maneno yanaweza yakakujenga au yanaweza yakakubomoa.
Mm.
Sasa Mheshimiwa Nape katika zile kauli zake, kama mliweza kumsikia ndugu wasikilizaji na mnaotutazama kupitia Come TV, kama mliweza kumsikia, alizungumzia na kusema kwamba ilikuwa katika hali ya utani kwamba yeye ni mtaalamu wa bao la mkono.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiangalia kwenye siasa, ukiangalia kwenye siasa
Eh, eh, eh.
hiyo hali hata ikiwa hali ya utani inafifisha utendaji wa kisiasa ndani ya chama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wengi wanadhania kwamba kumbe hiki chama ndo kinafanya haya mambo.
Mm.
Unajua kuna vitu ambavyo havipaswi kutaniwa. Nitakupa mfano mzuri sana. CDF wa Uganda ambaye ni mtoto pia wa Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni, CDF wake alisema it only took muda mchache sana kulimaliza jeshi la Kenya.
Mm. Nani Museveni, yes. Mm. Mm.
Sasa umeona ile hali yake ilivyoletaga taharuki kipindi kile mpaka Mheshimiwa Museveni akaenda mbele akamtoa katika ile nafasi.
Mm. Mm.
Umeona ile yale maswala sio ya kutania. Sasa tunalifananisha na hili swala la kisiasa ambalo Mheshimiwa Nape alikiri na akatoka mbele na kujirekodi na kusema kwamba kama mlivyoniona kitu nilichokuwa nakifanya pale ni kama utani, wale tunataniana ni utani.
Mm. Mm.
Sasa ule utani unafifisha utendaji kazi na uimarishaji wa chama.
Labda tu hii sio kama anafanya triki kama alivyo mtaalamu, anajiita mtaalamu wa mambo ya siasa, so kama ni triki ambayo ameifanya kuzungumza kauli hiyo, kwa sababu yeye ni waziri tayari na pengine anajua kauli hizi zitakwenda kufanya nini baadaye na nini kitatokea, na tunaona hapa na tunaelekea uchaguzi. Kwa nini azungumze hii? Sio kwamba ni strategy ambayo yeye anajua namna anavyofanya.
Unaweza ukaita hiyo ni strategy kama walivyosema kwamba yeye ni mtaalamu wa haya mambo. Hilo halipingiki, hilo halipingiki. Unaweza ukaichukulia katika mtazamo huo. Ndio maana mwanzoni wakati tunaanza kuchambua nikasema kuna dhana tofauti tofauti ambazo zimejengeka na tumeziweka kwamba wengine wanafikiria hili, lakini kuna hiyo dhana ambayo pia wengine, hii inawezekana ni strategy ambayo inatumika kwa sababu saizi ukiingia mitandaoni watu watamtukana, watu watasema hiki, watu wanasema hiki, 1 2 3 4, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mm, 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 mm.
Katika utendaji wake wa kazi anafanya kazi, lakini ni vitu vichache na hakuna binadamu kiukweli aliyekamilika.
Watu wanasema katika utendaji ana shida. Mm,
Lakini before hapo, sidhani kama Nape ameweza kupoteza popularity yake.
mm, mm,
Tukumbuke kwamba Nape bado ni mbunge, ana watu ambao walimpigia kura yeye kuwepo pale. Kwa hiyo ana watu ambao tayari bado wanamkubali, kwa hiyo bado anaendelea kuwa na watu. Najua hawa ni tunaitwa, kuna watu ambao wanaitwa swing voters, yani wale wapiga kura ambao wana heng heng kwamba leo hii mimi nimepata tatizo, nimetekwa, nimefanya nini.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo baada ya muda fulani nikija kujitokeza, wale watu wanalia na mimi, Simbeye amefanya hivi. Kwa hiyo watu wananipigia kura, lakini sio watu wangu.
mm,
Sasa katika vurugumayo kama hili, watu wamegawanyika.
mm,
Kuna watu ambao wapo kwa Nape kindakindaki, kuna wale watu ambao watamuonea sasa huruma, kama unavyosema hiyo ni triki kwamba watamuonea huruma, huyu aishaikuwa awamu ya tano alitolewa, awamu ya sita akarudishwa.
mm. Huruma. Nakuwa kama ndo kamchezo kae nga nga
Kwa hiyo watu wanamuonea huruma, unakuta anarudi. Lakini ninachokiamini siku zote, kazi huwa hazijifichi.
Mm.
Nape alitenguliwa awamu ya tano,
Ya, kwa wakati wa Rais Magufuli.
awamu ya sita Mheshimiwa Rais Daktari Chief Hangaya Samia Suluhu Hassan
Mm. Lulu Hassan Mwamba.
akamteua tena. Kwa hiyo aliona gap na aliona kama ni waziri ambaye anafaa katika kuliongoza hii wizara ya habari, aliona pia anafaa na amekaa kwa muda mrefu kidogo.
Wizara ya Habari.
Ukiangalia ni almost kipindi mwakani tunaingia kwenye uchaguzi, ameweza kukaa kwa muda mrefu katika hiyo nafasi. Kwa hiyo yote yanawezekana. Naam,
Sawa. Mtazamaji wa Come TV Tanzania, kama nilivyokuambia, tuko katika kuliangalia hili ambalo limetokea ndani ya wiki hii kuhusiana na issue ya Mheshimiwa Nape Nnauye, kile ambacho alikizungumza pale Bukoba Bukoba pale, nadhani imeleta mtazamo tofauti sana.
naam, naam,
Heka heka imekuwa nyingi ndani ya wiki hii, lakini pia akajitokeza hadharani kuweza kusema kwamba ile ilikuwa ni utani kama alivyozungumza, na pengine sasa kabla hatujaingia kwa Mheshimiwa Rais sasa kufanya uteuzi huu, hebu tukukumbushe kwamba unaweza kusubscribe hapo, lakini pia kulike na kushare kwa watu wengine, inakuwa imekaa vizuri sana.
naam, naam, naam,
Mimi naitwa Mr. Kam na tuko na Tomic Simbeye, tunaangazia mambo ya kisiasa, lakini pia mambo mbalimbali.
naam, naam,
Leo tuko na hili na kimsingi tuje kwenye huu uteuzi sasa.
naam,
Tumeona kalamu imeshuka na imewashukia watu hasa wanaojulikana sana.
naam, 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 naam,
Heka zimekuwa nyingi. Tumeona Nape, tumemwona January Makamba na tumemwona Jerry Silaa.
naam, naam,
Watu hawa ni tunaweza kusema ni influencer.
naam,
Unafikiri uteuzi huu na kutenguliwa huku ambako ameufanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna lenga hizi kauli au kuna jingine ambalo pengine ni la kiutendaji?
naam, naam.